Na wakati huo huo, familia kadhaa kutoka Siro, Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma sasa zinaomba usaidizi baada ya kuamriwa kuondoka kwenye mapango ambamo wamekuwa wakiishi kwa miaka 3 iliyopita. Familia hizo ambazo zilipoteza makao baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 zinaishi mapangoni kwenye mazingira ya kusikitisha ambamo kupata maji safi au vyoo na makazi ya kibinadamu ni ndoto. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Makumi ya familia kwa sasa zinaishi katika mapango ya Mlima Elgon kama nyumbani kwa miaka 3 iliyopita walipofurushwa kutoka ardhi ya msitu kwa misingi kwamba walikuwa tishio kwa mazingira ya mnara wa vyanzo vya maji. Wengi wao wanahisi kuna machache ya kusherehekea msimu huu wa sherehe hata za Jamhuri.
Jamani, tunateseka mpaka lini?
Mama huyu wa watoto 7 anasema maisha yamekuwa magumu sana. Pango hili ambalo ni sehemu ya kuishi na kupikia limegawanywa visehemu ikiwemo ghala la mahindi makavu.
Maisha hapa wanaishi kama wanyama. Wakati wowote mnaona hii pango vile iko, inaweza kuanguka wakati wote kwa sababu ya hii leakage.
Tuko na baridi hapa, tuko na rumonia, tuko na njaa. Hatuna namna kabisa.
Waliachwa bila makao na kusukumwa kuishi katika mapango baada ya kukosa nafasi wakati wa ugavi wa makazi ya Chepyuk enzi za serikali zilizofuata.
Walikosa kulipa 50,000 kwenda juu mpaka 100. Ndiposa wale walioingia kwa ballot ni wale walikuwa wametoa pesa zao. Bas hapo tukapoteza makao.
Hata sisi naye tulikuanga na makao na watu wengine wako kwa hiyo makao yetu, na sisi tunataabika. Hata mimi nikilia hapa naona mtu kwa shamba yangu hapo, na mimi nateseka hapa, ninaumia nikikumbuka hiyo. Sasa nishika kamba nijinyonge tu, nisione hata mtu kama analima shamba yangu.
Baadhi ya familia zilifurushwa na ghasia za baada ya uchaguzi katika Mlima Elgon mwaka wa 2007.
Out of the people who are to be compensated, wale watu wa hii pango walikuwa part of them, lakini hawakuwekwa kwa hiyo list.
Upande wa mashariki mwa pango pana chumba cha wanaume wazee ambao ni dhaifu kiasi cha kushindwa kujitunza. Katikati ya pango hili karibu na mahali pa moto kuna chumba cha ajuza 10 wanaotunzwa na wanawake wengine katika jamii. Pango hilo pia lina eneo linalotengwa kwa ajili ya watoto wadogo ambalo pia hutumiwa kama sehemu zao za kulala na kusomea. Kufikia sasa watoto 22 wamezaliwa katika pango hilo.
Kunaye mosquitoes ambaye hao watoto na wenye wanalala ndani ya hii panga hawezi kulala usiku.
Wakimbizi wa ndani wanadai mmiliki wa ardhi ambapo pango hilo liko amewapa notisi ya kuondoka kabla ya Disemba 31 ili aanze kuitumia.
Hakuna vile tutaweza kufanya. Tutakuwa kwa shida ya ajabu kwa sababu hatuna mahali ya kuweza kwenda tena.
So tunaomba tutoleo hapa tupewe makao. Sisi hatuendi ng'ambo ile, ng'ambo ile ni miti.
Hata ukileta chakula hapa hawajasaidia sisi, watutoe sisi nao watuweko kwa makao.
Familia hizi zinasema zilipigia kura kwa wingi serikali ya sasa na zina matumaini kwamba Rais William Ruto atawapa makao mbadala. Rose Wangui, NTV.